Mnaacha kufuatilia mambo yenu huko, mnakuja kufuatilia biashara zetu. Mimi nitauza bei yangu ile ile nataka. Huu ndio mwezi wetu wa kuchuma Ramadhani. Katukuchuma mwezi huu utachuma mwezi gani bwana? Ah.
Sema Kolinda.
Ah, Manjo!
Full stamina.
Mzee Manjo!
Uko fiti baba?
Niko fiti baba kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Okay.
Karibu sana.
Haya, naona pame
Yaani leo vitu tumeweka ile Ramadhani ili watu wale futari wa matunda kila kitu waburudike.
sawa sawa.
Karibu mzee Manjo bwana.
Mashallah, yani mpaka makoda yapo.
Yapo hayo pia watu wapate protini. Weka watu kila kitu.
Mashallah.
Hii Ramadhani bwana, mwezi wa baraka huu.
Haya, sheni kiasi gani bosi wangu?
Shesheni ile fungu 10,000 pale fungu 5,000.
Shilingi 5,000. Doriani
Doriani moja 7,500.
7,000 moja.
7,500 moja.
Mashallah. Juzi hapa kwa 2,500. Leo 7,500.
Hapana, mimi sasa hivi tunauza, huu ndio mwezi wa kupata, ukipata mwezi huu upate tena, ndio maana kaeka vitu vingi ili tupate.
Hebu haya bosi wangu vipi? Hizi hiyo kiasi gani chama?
Hii chana moja unataka yote mkungu mzima.
Mpungu mzima.
Mkungu mzima nauza 50,000 kwa wewe tu mzee Manjo, lakini mtu mwingine anamuuzia 80,000 mkungu kama huu.
Mashallah. Makolinda.
Wako stamina.
Haya, ndizi hapo kiasi gani?
Ya Ramadan, Ramadan.
Na kuomba.
Mimi nakupa mwezi mzima. Huwa Ramadhani wote malizia huko.
Naona sasa ishakuwa.
Umemwoa mtoto mdogo eti?
Sasa tena mtoto mdogo sio tena
Unajua hapa mimi sina matatizo.
akatuvuruga hivyo sivyo Makehani. Nisikilize, nakuomba Makehani, mimi niache nilale kwa siku mbili. Nakuomba niache nilale kwa.
Alafu
Nikishamaliza kwa siku mbili na hapa nitakuja kulala siku mbili. Na hapa nitakuwa napita mchana kama kawaida, wala hakujabadilika kitu chochote. Lakini kulala niache nilale huko. Mimi nitakuwa nashinda hapa, kila kitu nitakuwa hapa. Lakini kiache nilale.
hamna matatizo.
Mambo si haya.
Hamna matatizo. Uende sawa.
Haya.
Siku mbili huko, siku mbili hapa.
Haya.
Labda iwe mwenzangu anaumwa, nitakuruhusu mimi mwenyewe kwa sababu yule mtu naye bado mtoto mdogo anataka kushughulikiwa.
Nimekusikia. Nimekusikia.
Mimi sina matatizo huku, mimi na wanangu, ye hana mtu kule, hana chochote.
Nimekusikia. Asante, asante. Asante, asante Makehani.
Kwa hivyo nimekuruhusu, mimi sina shida eti.
Haya, haya. Nimekusikia Makehani. Haya. Haya, haya. Asante, asante Makehani.
Kuoa ni sheria, ni wajibu, tena lilokosewa lipo.
Haya, haya. Haya, haya sasa.
Tatizo uende sawa, usije kwenda vidole hivi.
Haya.
Umeviona vilivyo?
Vitano.
Umeviona viko sawa hivi?
Nimeviona. Viko vingine vifupi, vingine size, vingine virefu.
Basi hichi ndo ninachokukataza, hichi ukikatae sana.
Haya, haya.
Mikato ya vidole ikatae sana.
Haya. Nimekusikia nani.
Asante.
Alaikum salam mama.
Ya Ramadan.
Hii haiuzi, hii ulinipa wewe nende nikale, ndio maana nimeweka huko chini.
Ah, unakumbuka. Makolinda. Mwenyezi Mungu unapofanya jambo anakuona. Ushafahamu? Nimekupa ndizi, yani ukale na watoto. Mimi nalima muhogo kuna nategemea na gea yako Ramadhani kwa niaba kwa baraka kwa Mwenyezi Mungu. Unaona? Nimekupa ndizi ukale na watoto. Leo hatima yake ndizi unaitundika hapo.
Hapana, unaona ndizi wewe, ndizi unaona ndizi umeikuta huku, hii nimeiweka niende nikale nyumbani. Ndizi ninazouza hizi hapa. Unaona hizi? Unauza ndizi hizi.
Makodi na ndizi hapo umetundika juu hapo unaiuza. Na baada ya kuuza ndizi umeliona mchana tu, hatima yake mimi nikatua unaiuza huko.
Kwani hii ndizi si umenigaia mie?
Haya. Mimi nenda zangu.
Ah.
Lakini sijafurahia ndizi zangu kuuza. Na sikusamehe kama utauza chana moja tu. Basi kama nisikilize, sio hivyo.
Usiwe hivyo mzee Manjo bwana.
Kama utauza chana moja tu, basi sikusamehe kwa sababu mimi sio fanya hivyo.
Hivyo mzee Manjo bwana.
Mimi nakwambia hivyo, nakwambia.
Mzee Manjo!
Eh!
Karibu bwana.
Ah, kama karibu haya bwana. Mimi nakwambia ndio hivyo sawa.
Humu kupata akikupa huyu unauza umepata, huyu unaweza kukichanganya umepata. Huu ndio mwezi wetu wa kupata. Huu Ramadhani ndio mwezi wa kupata. Nataka tupate wapi?
Umenigaia mwenyewe ndizi yako bwana, na hiari yangu. Kuuza, kuichemsha, kuipika ni hiari yangu mimi. Umenigaia.
Ni bahati kubwa mno tuliyoipata Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuchagua sisi tukawa ni ummati bora, kama alivyosema, kuntum khaira ummatin, nyinyi mmekuwa ni umma bora. Ukhrijat linnas, umetolewa kwa watu umma huu, ta'muruna bil ma'rufi, mnaamrishana mema, watanhauna 'anil munkar, na mnakatazana maovu, watu'minuna billahi, tena hayatoshi hayo, mnamwamini kikweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashaka tulionayo sasa umma huu ni masikitiko makubwa mno, kiasi kwamba hutamani wala hupati thamani yoyote ya kuishi katika ulimwengu wetu tulionao, kutokana na matendo tunayoyatenda na sifa tuliyosifiwa na Allah tofauti na matendo yetu. Leo hii hatuamrishani mema, hayo maovu ndio tunayoamrishana. Hatukatazani maovu, bali hayo mema ndio tunayokatazana, na tumeacha kabisa kumwamini Allah. Washirikina ni sisi, wazinifu ni sisi, kila kosa, kila balaa, watenda liwati ni sisi. Mabalaa yote ya nyumati zilizopita tumeyakusanya. Hii ni kuonyesha hali mbaya na ni moja katika alama ambazo kwamba kiama kimekaribia. Sasa ni wajibu kwetu sisi kuamrishana mema na kukatazana maovu, pia tukumbushane yaliyowafika ambao kwamba wametangulia. Mathalan kama watu wa Nabii Allah Lut. Tunazungumza haya kwa sababu leo hii tumeoza, haswa haswa katika visiwa vyetu hivi tumekuwa watenda madhambi makubwa makubwa, hatuogopi, hatuhofu, hatumuogopi yule ambaye kwamba ametuweka katika ulimwengu huu wakati sisi hatukuwa chochote hapo mwanzo. Sasa leo hii Muislamu mwenye jina la Kiislamu amezaliwa na Waislamu, ametoka kwenye mifupa ya Kiislamu, anathubutu kutenda maasi makubwa makubwa ya liwati. Hajali ikiwa ni mwezi wa kula mchana, ikiwa ni mwezi wa Ramadhan. Sasa Nabii Allah Luti ummati wake walikuwa wakiyatenda haya makosa mpaka ikamfikia Nabii Allah Luti kuwaambia watu wake, mnawaendea wanaume wenzenu, mnawaacha mabinti hawa wazuri wazuri, mnafanyia matendo mabaya wanaume wenzenu. Basi lililofikia ama lililotokea baadaye, Allah Subhanahu wa Ta'ala alituma malaika. Malaika hawa walipita kwa Nabii Allah Ibrahim. Hatuyahadithi mengi mno kutokana na muda, lakini wakasema kwamba sisi tumetumwa kwa Nabii Allah Lut tuende tukawaangamize. Alihofu Nabii Allah Ibrahim, akasema ndani yake kuna Lut yuko mja mwema, akaambiwa wala usihofu. Sasa lililowatokea baada ya kufika malaika, tamaa zao ni zile zile walizokuwa wakizifanya kwa vijana wenzi wao, na kishawishi mkubwa alikuwa ni mke wa Nabii Allah Lut. Allah hakuangalia alipoileta adhabu yake kumwangalia kwamba huyu ni mke wa Nabii Allah Lut, tumsamehe, mke wa nabii wetu. Ikiwa Allah hakuliangalia hili, sisi ni nani kwake yeye? Je, hatumwogopi Allah? Matendo tunayoyatenda, je, Allah anayaridhia? Lililowafika Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia katika kitabu chake kitukufu. Walichukuliwa juu wakaenda na ardhi yao, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaamuru malaika waibirue ardhi, ikawa wao wako chini, ardhi iko juu yao, kisha wakapigwa na mawe kutoka motoni. Walinyeshelezewa mvua kubwa mno ya moto, na mpaka hii leo tunazungumza haya bado wanaendelea katika Adhabu na wanaendelea kwenda chini, hawajafika bado walipotakiwa kufika mpaka kiyama kitasimama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuyatenda matendo ya kaumu Lut, basi na yeye vile vile hapo kaburini atakapozikwa atakuja kuhamishwa, anajua yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kwenda kuchanganywa na watu wa Lut. Allah atulinde na haya, avilinde vizazi vyetu, atuondolee mashaka haya yaliyothakili ulimwengu. Manake si visiwani mwetu tu, yamejaa ulimwenguni, lakini tunazungumza visiwani mwetu kwa sababu tupo tunaishi na historia ya visiwa vyetu tunaijua. Tunaijua historia ya visiwa vyetu namna vilivyokuwa vimeshiba dini, lakini leo hii tumefika hali mbaya ya kusikitisha, hutamani hata kuishi juu ya mgongo wa ardhi. Allah tulinde
Inshallah.
Naam, labda kuna kabla ya kuomba dua, kuna lolote lile suala linalotaka kuulizwa?
Rabbi tusaidie, tuwalee watoto wetu katika dini yako wawe na
Kwa wale wanandoa ambao kwa wamelala usiku wa Ramadhani na wakafanya tendo la ndoa ndani ya usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani wakasahau kujitoharisha, je, na wameamka na janaba, je, saumu yao inakuwa iko hali gani?
Kwa madhhabi yetu saumu ipo, ila watatakiwa wafanye haraka ya kujitaharisha, lakini madhhabi mengine wanasema hiyo saumu haipo kabisa, kwa hiyo wameikosa. Ila kwa madhehebu yetu saumu ipo. Naam, tayib.
Sisi vijana kuna aina ya kamari tumepoza jina tunaita kubeti. Sijui hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwaje, kwamba anayebeti alafu anafunga?
Kwanza hii beti, kubeti haifai hata katika miezi ya kawaida, na ikiwa mtu anafunga kisha anacheza michezo hii ya haramu, na miongoni mwa masharti ya funga ni kuacha yote ya haramu yanayofutarisha, sidhani kama funga itakuwa imesimama hapa.
Na jingine, na wale watu ambao yupo katika somo anatapeli ama kuiba kwa ajili ya nyumbani wale ama wafuturu, vipi na hao nao pia?
Huyu atakuwa na lishenziwe haramu na yeye mwenyewe anakula haramu, kwa hiyo funga yake itakuwa ina mushkil.
Kwa hawa wafanyaji biashara
Tayeb.
ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wakavipandisha bei bidhaa zao zikakithiri haswa. Je, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hii inakuwaje?
Tayeb. Kupandisha bei ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa nia tu kwamba labda yeye, tuseme siku hizi wanasema mwezi wa machumo, hili ni kosa, ni kosa kubwa mno, halifai, kwa sababu unawatia Waislamu katika dhiki na kuwapelekea mpaka zile fikra zao kufikiria kwamba unapofika mwezi huu ni dhiki na mateso tu tunayoyapata ndani ya mwezi huu. Kwa hiyo hili jambo litakuwa halifai. Tayeb. Naam, naam, tayeb.
Swali langu hivi, hawa ambao yupo katika funga alafu anaangalia video au picha chafu, huu somo yake inakuwa ikoje?
Tayeb. Huyu anajidanganya nafsi yake, atakuwa anajidanganya nafsi yake kwa sababu kitendo anachokiangalia ni kibaya mno kiasi kwamba Hata katika mauti yake mtu atapata shida kubwa mno. Wa na'udhu billahi min dhalika. Allah atulinde sana na jambo hilo. Imepata kutokea katika simulizi kwamba kuna mdada mmoja alikuwa na ndugu zake, na alikuwa huyu mdada akipenda sana kuangalia hizi picha za uchi, lakini ilipokuja kufika wakati wa kifo chake, kila akitamkishwa shahada haitamki, mpaka baba mtu akashtuka, akaenda akamuuliza ndugu yake, dada yako alikuwa na tatizo gani? Ndugu mtu akasema dada alikuwa kazi yake ni kukaa chumbani akaangalia picha za uchi. Kwa hiyo si jambo zuri kabisa kuangalia picha za uchi, iwe umefunga iwe hujafunga.
Inna lillahi.
Na wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Maalim, swali langu sijui kama litakuwa lipo ndani ya mada, lakini kwa vile ni mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kila mtu ambaye anauliza maswali yake hapa yako kwenye Ramadhani, mi swali langu lilikuwa lipo kwenye hawa dada zetu ambao wao wanaunganisha nywele na kucha hali ya kuwa wamefunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunaambiwa kwamba watu wanaofanya hivyo basi wamelaaniwa.
Tayeb.
Je, somu zao zipo katika hali gani wakiwa wamefanya hilo tendo?
Ama kiupande wa saumu, tunasema saumu zitahesabiwa kwamba wamefunga, ila kiupande wa malipo ndo yale yale tunayozungumza kila siku hapa darsa, kwamba ni sawa sana kwa mtu umekaa mchana wa kutwa umeshinda na njaa, yani umefunga lakini huna deni la funga, lakini funga zako zina kasoro, unakuja kujishtukizia kile ulichokikusudia kukipata hukipati. Na swala la kuunganisha nywele hili ni haram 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 katika ummati Muhammad. Ama tuseme swala la kuunganisha kamba na nywele, hili halijakatazwa, lakini pia halijaruhusiwa kwamba watu watembee vichwa wazi waonyeshe mapambo yao. Mapambo mtu huonyesha kwa mume wake tu basi. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa amalana minar riya wa lisanana minal kadhib wa 'aynana minal khiyana. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa 'adhabil akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala mursalin. Alhamdulillah.
Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan. Ramadhani mwezi mwema, Ramadhan, Ramadhan ni mwezi wenye heshima. Ramadhan, Ramadhan ametuletea karimu.
Haya, bwana wewe vipi? Mbona haraka hivyo?
Hadija wataka nichomokea. Muda wa kufutari mtu hagwi mlangoni. Wewe uniache tu nende ndani nende hafunguze.
Wewe unawahi kufutari, wenzio wanawahi msikitini.
Allah! Wewe kunaonapo wapi na sisi turuhusiwa tufutari ndipo twende tukaswali. Ina maana mimi tusiyajui tuseme?
Wewe unataka kufungua?
Naam.
Subiri.
Subiri nini?
Ah, subiri.
Waniwekea kipingamizi kuingia ndani ama kusubiri?
Anitia uchungu.
Mwezi huu umeletwa kwa walimwengu, lengo lake sote tuwe wacha Mungu. Zimejaa fadhila chungu kwa chungu, tufunge kwa imani ndugu zangu.
Tujihimu kufanya khairati, ya muhimu situpite wakati. Kufika huu mwezi kwetu bahati, tudumishe na khamsu salawati, tudumishe na khamsu salawati.
Acha nyingi leo. Uinywe. Mshindane na baba hiyo, atakunywa nyingi nani? Haya.
Ya Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan mwezi mwema.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Za huko.
Salamu.
Shabi msikitini?
Mambo tunaposikia azana tule japo kidogo tunaambiwa.
Ndio mwenda msikitini?
Sawa tena ndio
Msikitini si unaekwa tende?
Chochote tu kile tumeambiwa, hata kama funda ya maji unafungulia.
Ina maana hapa ule ukisha ndio msikitini?
Tunaambiwa.
Haya.
Mama Hadija sasa naona wataka nifanya popo kwa mikojo.
Hata bismillah inakushinda.
Nazipiga tatu huko nitokako kwa haraka.
Haya, na msikitini tena.
Ya Rabbi subhana min dhalika, mtoto huyu atakanitia aibu mekakae leo. Mie sijafutari, wewe kunipa shinda ya maji. Niachia nende hacheze dishi ya muhogo.
Unaswali unakuja zako kufutari. Tatizo liko wapi?
Nishakusikia, hebu tuleni kwanza. Nishakusikia.
Hani mwana mdogo huyo hapo na anaswali.
Huyu lazima afate maadili ya Kiislamu ya wazee wake, ukazaliwa katika mifupa ya ungwana. Sisi wazazi wake waungwana. Hebu kula makiani, mbona hivi?
Lakini Mungu anawe swala bado hujaikubali.
Hani akula kula mwanangu kula. Mama yako anaona sasa hivi hii Ramadhani
Funga itakuwa sifunga hiyo. Baba ni funga utaiondosha.
utafikiri mama Hania hii Ramadhani imeshuka kwake, kashushiwa yeye peke yake.
Hii swala unaiweka nani, funga unaiweka kwa maadili ya Kiislamu bwana.
Mshakusikia mama Hania tena unataka niviache vyakula nikwachie wewe?
Ame hapo ndo unaponikera. Asina chie mie. Ukiniacha mimi na mimi nitaviacha, maana utakuwa unanisukumizia. Haya ninakwambia mimi kwani mabovu.
Basi kula.
Tule. Sijui itakwenda ilipa, sijui itaifanya nini. Haya. We nipuuze tu.
Kwa hiyo funga yako imeenda bure. Msikitini unaenda saa ngapi? Nenda msikitini kwanza kwa swali.
Khadija uvipi? Niacha nende hacheze shinda ya mihogo humo ndani. Wewe wanijua mimi nitokako?
Si tayari ushafutari na maji au?
Kesho tukijaliwa na Mungu, ikifika muda ya kufutari kama huwa leo, ukija ukiniguia hapa Mahadija, nitaka kukata maganja si chini ya matano.
Tatizo wewe hutaki kufutari, unataka kujaza hilo tumbo tu.
Nikajaze tumbo kama kwa fundi wa baskeli, mjinga we, ala.
Tuifungeni Ramadhani, Ramadhani, tuifungeni Ramadhani waumini, tuifungeni Ramadhani, Ramadhani, tuifungeni Ramadhani waumini. Ndio mwezi wa neema umeletwa na karima, hivyo